Jumapili njema, Jumapili ya baraka. Jumapili ambapo ninajua kwamba umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Maana kuona, yani siku ya leo, ukiwa umebarikiwa na uhai katika uso wa dunia, si kawaida kamwe. Bali ni kwa sababu tu ya neema na nguvu za Mwenyezi Mungu. Hivyo basi ndio huwa ninakuhimiza kwamba tunafaa na kumshukuru kila wakati. Nikikukaribisha katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, maana kipindi cha Manyunyu ya Baraka hutuanzishia siku ikiwa imebarikiwa. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu hutuombea, hupeana haja zetu mbele ya Mwenyezi Mungu, ili siku yetu Mwenyezi Mungu akatutangulie, Mwenyezi Mungu akatubariki, Mwenyezi Mungu akakumbuke yale maombi tumekuwa tukiomba mbele zake na akatuonee mema yake. Hivyo basi ndo sababu ninakukaribisha asubuhi ya leo ili ukakaribie, tukaweze na kubarikiwa pamoja, kuinuliwa kiroho pamoja, tukaweze na kupokea baraka za Mwenyezi Mungu kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka kwa wingi. Hakika hili tu ni kama kanisa, maana kuna kuombewa, kuna neno la Mwenyezi Mungu, kuna nyimbo pale. Hilo si ni ibada? Basi karibu sana hapa katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, tupokee hizo baraka zote hata kabla hatujaweza na kufika kanisani pale.
Ninakusalimu mara tena na Jumapili njema ya asubuhi ya leo ambayo Bwana Mungu ametupa siku hii kama zawadi na hata hivyo baraka kwetu, tukijua ya kwamba ni wengi walikuwa na makusudi ya kuwa hai, walikuwa wameweka mipango mingi, lakini Mungu ameweza kuwapumzisha. Hivyo basi nasema mtazamaji, karibu ili tukaweze kulipokea neno la Bwana pamoja na tubarikiwe na neno la siku ya leo. Na tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wetu, tunakushukuru sana ni kwa sababu ya wema wako ambao umeweza kutenda nasi. Ni asante ni kwa sababu ya mtazamaji ambaye tumekuwa naye wiki yote, na leo siku ya Jumapili, Bwana, neno lako liko mbele yetu. Naomba nitakaponena neno hili likaweze kuwa neno la baraka kwa mtumishi wako, likamjenge kiroho, likamsaidie na kuenenda na mbele katika mambo tofauti. Tie nguvu nikaweze kunena neno lako jinsi ulivyokusudia. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba na hata kushukuru. Amina. Neno letu la leo tutasoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili kifungu cha 4 mstari wa 16 tufike mstari wa 18. Wakorintho wa pili kifungu cha 4 mstari wa 16 tufike mstari wa 18. Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni kwa muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Leo tutanena juu ya ushirika na Yesu kila siku. Ushirika na Yesu wa kila siku. Kwa nini tunasema ya kwamba hatulengei? Neno la Mungu inasema ya kwamba kama vile Paulo alivyoandika kwa kanisa la Wakorintho waraka wake wa pili, neno hili hatulengei ina maana ya kwamba ni kusema ya kwamba hatutakufa moyo, hatutaacha jambo ambalo tunalifanya. Kwa nini? Kwa maana hapa kunalo jibu. Linasema ya kwamba hatulengei sisi kwa kuwa tunajua, tuna imani ya kwamba utu wetu wa ndani wafanywa upya kila siku. Na tunapozingatia utu wetu wa ndani, ni nani ambaye anafanya utu wetu wa ndani kufanya upya kila siku?
Yesu mwenyewe ndiye anafanya utu wetu wa ndani kuwa upya. Na ndiyo sababu tunanena juu ya kuwa na huu ushirika na Yesu wa kila siku. Kwa maana huu ushirika wetu na Yesu wa kila siku ndio utachangia kufanywa upya utu wetu wa ndani. Tunajua ya kwamba wakati ule mtu ambaye anavyotaka, labda ako na nyumba mzee na nataka kuifanya kuwa mpya tena, kama ni paa atabadilisha, kama ni rangi atabadilisha, kama ni milango, madirisha atabadilisha. Hivyo ndivyo utu wetu wa ndani, injapokuwa, kwa maana Biblia inasema ya kwamba injapokuwa tunajua ya kwamba utu wetu wa nje unachakaa, mwili wetu wa nje unachoka, mwili wetu wa nje una maumivu, mwili wetu wa nje kuna mambo ambayo unayapitia, lakini kuna ule utu wetu wa ndani ambao hautaweza kuunguzwa. Kuna mtu wetu wa ndani ambaye hawezi kuunguzwa na ugonjwa. Kuna mtu wetu wa ndani ambaye hataweza kuunguzwa na mauchungu. Lakini kila siku tunafanywa kuwa upya. Injapokuwa kunayo mambo ambayo tunayapita kila wakati, injapokuwa kunayo mambo ambayo ya kila siku unayaona, tunaambiwa kwamba kama ushirika wetu na Yesu utakuwa sawa sawa, utakuwa na nguvu, basi utu wetu wa ndani ataweza kuufanya kuwa upya, ataweza kuturengeshea ule upya wetu wa kiroho, ule moyo wetu utaweza kutulizwa. Kama kunayo mauchungu, kama kunayo mambo ambayo tunapita, utu wetu wa ndani utafanywa kuwa upya na huyu Yesu. Basi kwa kila Mkristo anatakiwa atambue ya kwamba kuna ile neema aliyoipokea ya msamaha wa dhambi. Kuna ile neema ambayo alipokea na kukubalika kuwa mtoto wa Mungu. Kuna ile neema ambayo alipokea na kuweza kupata ile furaha ya Roho Mtakatifu ambayo inaweza kuhifadhiwa kwa kufanywa upya kila siku katika ushirika wa Yesu Kristo. Elewa ya kwamba kunayo neema ambayo tumeipokea kuishi kwetu hapo ulimwenguni kila wakati, na ndio sababu tunasema hatutachoka kukaa karibu na huyu Yesu, kwa maana kunao upya ambao anaufanya. Tuliweza kusamehewa dhambi zetu, ule uchafu tuliokuwa nao, zile dhambi tulizokuwa nazo, kwa sababu ya ile neema ya msalaba tuliweza kupata msamaha wa dhambi. Kwa sababu ya ile neema ya msalaba tuweza kukubalika kuwa watoto wa Kristo, watoto wa Mungu. Wakati ule ambapo ulionekana ya kwamba ufai, ni neema iliyoje ambayo ilikufanya wewe kukubalika kuhesabiwa kama mtoto mmoja katika ufalme wa Mungu. Ile wakati ambapo ulikosa furaha, ule wakati ambapo mtu wako wa nje alikuwa anaumia, neema ya Bwana ikakutosha, ukaweza kupokea furaha ya Roho Mtakatifu, na bado ndio inahifadhiwa na hata siku ya leo na kufanywa upya kila siku na Yesu Kristo. Mtazamaji, elewa ya kwamba hakuna haja ya kurudi na nyuma, hakuna haja ya kufa moyo, hakuna haja ya kulegea, kwa maana tunajua ya kwamba kunayo thawabu ambayo tumeahidiwa. Mstari wa 17 unasema ya kwamba maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Ijapokuwa kunazo dhiki ambazo utapita, ijapokuwa kunazo mambo ambazo tutayapita, ni ya muda tu kidogo, yanapita. Tunaandaliwa, mpenzi mtazamaji, unaandaliwa ni kwa sababu kunao uzuri ambao unakusubiri. Na ndio sababu mstari wa 18 unasema ya kwamba tusiviangalie vinavyoonekana. Usiweze kutazama na macho ya nyama, bali tazama ukaone. Hapo ulimwenguni mambo yanapita, lakini nataka uelewe ya kwamba kunayo ahadi. Tumeandiwa ufalme wa milele, kwa maana Biblia inasema ya kwamba bali visivyoonekana ni vya milele. There is life after the life here on earth. There is that life that is everlasting. Uzima wa milele ambao hatuuoni, ijapokuwa kuna mwili ambao unateseka. Na ndio sababu Biblia inatuambia kwamba tutafutwa machozi, machozi yale ambayo tulilia, uchungu ule ambao tulipitia tukiwa hapa ulimwenguni ni kwa ajili ya huyu Kristo. Basi uelewa ya kwamba kuna kufanywa upya, na Yesu ndiye anatuhudumia kila siku. Kama vile mgonjwa ataenda kwa daktari, tunaye daktari wa karibu, Yesu Kristo. Tukifanya ushirika na yeye, basi atatuhudumia kila siku, Anaganga mioyo yetu, ananganga mauchungu yaliyo ndani yetu, ananganga na hata maumivu, mapito ambayo tunapita. Yesu ndiye anaganga. Anatufanya kuwa upya kila siku. Anaturengeshea furaha iliyonje, anaturengeshea na nguvu ya miili yetu kama imepotea. Kwa maana ndiye Mungu ambaye anatuelewa, kwa maana ndiye Bwana anayetuelewa. Basi inakupasa wewe mtazamaji, fanya ushirika na Yesu. Ushirika wako na Yesu wa kila siku usiwache. Ambatana na Yesu kila siku, tembea na Yesu kila siku. Usife moyo hata mambo yatakapokuaje. Usilegee, usione mambo yakiwa magumu ulegee. Usife moyo mtazamaji, bali mtazamie huyu Yesu. Fanya ushirika naye kila siku, na wakati ule ambao unahisi uko chini, basi anakuambia, mtoto wangu tulia, niko pamoja nawe. Mpenzi wangu, niko pamoja nawe, kwa maana umefanya ushirika naye. Ushirika wako na Yesu ukuwe imara. Ushirika wako na Yesu ukuwe wa kweli, na hakika utaweza kutabasamu na kusema ya kwamba niko na nguvu kwa sababu Yesu ananifanya mpya kila siku na ndiye Mungu wangu. Bwana akubariki na aweze kulibariki neno lake takatifu. Amina. Natuombe. Ninakushukuru Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya neno lako lililo takatifu. Ni kweli katika waraka wa pili wa Paulo kwa kanisa la Wakorintho aliwaambia kwamba wasije wakalegee, kwa maana kunaye Yesu ambaye anatufanya renovation ya kila siku. Ni kweli Bwana, mtazamaji amesikia neno hili. Huenda labda kunayo mambo ambayo anayapitia, huenda kuna mengine ambayo anafikia anahisi ya kwamba haiko mwisho. Bwana, tumejua ya kwamba mateso yetu na dhiki yetu ni ya muda tu, bali Bwana utakuwa pamoja nasi. Bariki mtazamaji na msaidie na kuwa karibu naye kila wakati. Bwana, tunakuhitaji katika maisha yetu, tunakuhitaji katika njia zetu, tunakuhitaji katika mambo yetu. Bwana, tutangulie, tutie nguvu, tukiwa na mtazamo mpya wa mahali ambapo tuendako, tukihitaji kufikia ufalme wa mbingu na kuurithi ufalme huo tukiwa tumeishi ndani yako. Bwana, simama na mtumishi wako na mtie nguvu, na wacha siku ya leo neno hili likazidi kuwa mwanga kwake. Inuliwa Bwana, imidiwa ni kwa maana unastahili. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu taomba na hata kushukuru. Amina. Bwana akubariki na kutakia siku njema na uwe na ibada yenye baraka. Asante.
Ushirika na Yesu kila wakati. Pastor, hayo ndiyo ambayo ameweza na kutuletea kupitia Roho Mtakatifu. Akatuhimiza kwamba tuwe na ushirika na Mungu ama Yesu mwenyewe kila wakati. Maana huu ushirika ukiwepo, hakuna kulegea. Tutakuwa yani tuko na nguvu kila wakati. Tumeweza na kujua kwamba yani utu wa ndani utaweza kuwa unafanyiwa upya kila siku, maana kuna ushirika mwema wako na Bwana Yesu yule ambaye anatenda ndani yetu. Tukumbuke kwamba kuna neema kwa sababu ya huu ushirika. Kuna neema ambayo Mwenyezi Mungu ameweza na kutufunika nayo. Neema ambayo inaongea mema, inatuongea vema, inaongea ukuu wa Mwenyezi Mungu. Na hiyo neema Mwenyezi Mungu hata aliyoweza na kutuonea, akaweza na kutupenda tukiwa wenye dhambi, akaweza na kumtoa mwanaye Yesu Kristo akawambwa pale msalabani ili tukaweze na kusamehewa dhambi zetu kupitia damu ya Yesu Kristo ambayo iliweza na kumwangika pale na tukaweza na kusamehewa. Je, ushirika wako na Yesu uko namna gani? Unalegea ama aulegei? Maana kuna Roho Mtakatifu ambaye aliweza, Mungu mwenyewe aliweza na kutubariki naye wakati ambapo Yesu Kristo aliweza na kupaa juu mbinguni, tukaweza na kubarikiwa na Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu kwetu, huwa anatusaidia kila wakati, tufanye hiki, tusifanye kile, anatuelekeza. Je, Hata Roho Mtakatifu hufanya kazi ndani yako ili ule ushirika ukaendelee kuwepo ama afanye. Tumpe Yesu nafasi katika maisha yetu ili akaweze kuendelea na kushughulika na kila kitu ndani ya maisha yetu kwa sababu ya ushirika. Tuwe na ushirika mwema na Yesu mwenyewe. Huyo hawezi akatuachilia, huyo hawezi akatuona tukiwa mzigo, huyo hawezi akatuona sisi wacha nitupilie huyu, huyu hawezi akakuona wewe ni wa bure. Hapana, kila wakati wewe ni wa maana kwake. Aliweza na kutufanya sisi kuwa wana hata katika ufalme wake, kwa sababu ya neema ambayo alituonea, kwa sababu ya upendo ule ambao alikuwa nao. Ushirika wetu uzidi kuwa mwingi, mkubwa katikati yetu na Yesu mwenyewe. Wakati ambapo unajiandaa kwenda kanisani, ninakutakia wakati mwema na Mungu hawe pamoja nawe, Mungu atembee pamoja nawe na mema yake yakawe juu yako. Pasa tumeshukuru sana, Mwenyezi Mungu na akubariki. Umetufundisha mengi hiyo wiki yote. Mungu na akubariki na bariki hata lile kanisa ambalo huwa unalihudumia la ABC Kyaani. Tumeshukuru sana. Pia wewe mtazamaji wangu ninakushukuru, maana wewe ni mtazamaji mpendwa ambaye tunampenda zaidi, tunamdhamini. Mwenyezi Mungu na akubariki. Umetembea pamoja nasi ya wiki yote. Mungu akayajibu maombi yako. Mungu akakutendee kulingana na yale ambayo umeweza na kuomba mbele zake, na tukazidi na kumtumainia na kumpea nafasi ili mapenzi yake yakaweza na kutendeka ndani ya maisha yetu. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikwambia kwamba neema ya Mwenyezi Mungu na ikutoshe. Shalom.